Kibali kwa Mungu. Sema amen, sema amen, sema amen.
Yes. Amen. Amen.
Kwa sababu wengine labda walimusema vibaya, labda wengine walimuongelelea vibaya, labda wengine walisema ataisha, lakini haikuwa hivyo.
Amen. Yes. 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 Yeah. Yes. Ndio.
Wakamwambia, sikia nabii, kitu cha kwanza tupate kibali kwako.
Yes. Ndio. Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mstari wa tatu unasemaje?
Ukatuombee kwa Bwana
Ukatuombee kwa Bwana Mungu wako, yaani
Mungu wako, yaani watu hawa wote waliosalia,
waliosalia.
maana tumesalia wachache tu.
Hivyo hivyo tu unavyotuona, hivyo hivyo tu inamaanisha, yani lile neno nabii atasema italete uhai.
Yes. Ndio. Yes.
Yani ninatangaza na kusema ile neno nabii alikuwa atoe ilikuwa inalete faida.
Ndio. Yes. Ndio.
Ile neno nabii alikuwa atoe ilikuwa ya kuongezeka.
Yes. Yes.
Ile neno nabii alikuwa atoe ilikuwa ya multiplication.
Ndio. Yes.
Ndio anamwambia hivyo hivyo tu, lakini ukianza tunajua mambo inabadilika.
Yes. Amen.
Nasema inua mkono moja hivi juu, niombe for one second ya kwamba Bwana na aongezee imani yako vile ilivyo.
Amen. Yes.
Bwana aongezee na kazi yako.
Ndio. Yes.
Bwana na aongezee na watoto wa kwako.
Ndio. Yes.
Bwana na aongezee na biashara ya kwako.
Ndio. Yes.
Bwana na aongezee na imani ya kwako.
Ndio. Yes.
Yesu na aongezee safari hii.
Ndio.
Bwana aongezee.
Ndio.
Nasema safari hii Yesu na aongezee.
Yes. Amen.
Na nena uhai, na nena uzima, na nena neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo, the Son of the Living God.
Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu, makofi mazuri.
Hallelujah.
Wao wakatambua nabii akinena tu.
Yes.
Hebu rudia mstari wa tatu unasemaje?
Wakamwambia Yeremia nabii, twakusihi maombi yetu yakubaliwe mbele yako, ukatuombea kwa Bwana Mungu wako, yaani watu hawa wote waliosalia, maana tumesalia wachache tu katika watu wengi.
Ehe. Alafu watu hawa wote waliosalia. Ehe. Mstari wa 4.
Watatu sasa.
Watatu.
Ila kwamba Bwana Mungu wako atuonyeshe njia
Ehe. Alafu kitu cha kwanza atuonyeshe njia,
ambayo yatupasa tuiendee.
kwa sababu wewe umeenda kwa njia ya kwako. Simamia hapo tu.
Yes.
Kitu cha maana ni Bwana atuonyeshe njia,
Ndio.
kwa sababu kuna watu wana njia za kwao, kuna watu wana mawazo ya kwao, kuna watu wana akili za kwao, lakini wakasahau kuna lile njia Bwana anataka tuone.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Yaani kumbe kuna njia.
Yes.
Guza mwenzako mwambie kumbe kuna njia.
Kumbe kuna njia.
Kumbe kuna njia.
Kumbe kuna njia.
Tunaenda mlimani kuanzia kesho, Bwana atuonyeshe njia.
Amen.
My goodness, sioni ukinielewa. Yaani kumbe kuna njia na inaweza ikaonekana tu na wale waliye ndani ya roho peke yake.
Yes. Ndio. Yes.
Yaani kumbe kuna njia inaweza ikaonekana na watu waliye ndani ya Kristo Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Kumbe kuna njia inaweza ikaonekana kwa wale wanaomtumainia Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Yaani kumbe kuna njia inaweza ikapatikana Yesu akituonyesha.
Ndio. Yes. Ndio.
Kumbe kuna njia inaweza ikaonekana nabii akitutangulia.
Yes. Ndio. Yes.
Kumbe kuna njia inaweza ikaonekana, lakini haonekani kwa macho, inaonekana kiroho.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakamwambia nabii, si tunakuomba Bwana atuonyeshe njia.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Baada haya hapo mbele inasema wakionyeshwa njia.
Na jambo litupasalo tulitende.
Kwa hivyo Tukishaona njia, kuna jambo linatupasa tulitende.
Amen.
Unanisikiliza? Ikimalizia inasemaje?
Mstari wa 4.
Ehe.
Ndipo Yeremia nabii akamwambia, nimewasikia.
Ehe. Akamwambia, nimewasikia.
Tazama nitamwomba Bwana.
Sikia, nitaomba Mungu tu.
Mungu wenu.
Ehe.
Sawa sawa na maneno yenu.
Alafu ehe,
tena itakuwa neno lolote ambalo Bwana atawajibu nitawaambia.
ehe, Praise the name of the living God.
Amen.
Wakitoka mlimani kuna neno Bwana watawaambia.
Amen.
My goodness.
Yes.
Sisi tutakaye baki si rahisi.
Ndio.
Labda watuelezee.
Yes.
Sio ni ukinielewa. Yaani wakienda katika hiyo njia ya Bwana.
Yes.
Wakiwa kule, Bwana ana uwezo wa kuzungumza.
Ndio. Yes.
Yaani wakiwa kule, labda watuelezea tutaelewa.
Ndio. Yes.
Sisi tu tunaomba leo.
Ndio.
Bwana atusaidie.
Yes.
Sisi tunaomba leo.
Yes.
Roho wa Bwana atusaidie.
Ndio.
Tuelewe njia.
Yes.
Na tuelewe linalotupasa kufanya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mambo mawili nimekuja nayo. Lazima tuwe na njia.
Amen.
Na tusikie.
Yes.
Linalotupasa tutende.
Ndio.
Mambo mangapi?
Mawili.
Tuonyeshwe njia.
Yes.
Tukishaona njia, katika ile njia nabii atuelezee.
Yes.
Bwana amuelezee.
Ndio.
Wanataka kufanyaje?
Yes.
Wanastahili kufanyaje?
Ndio.
Ni nini wanastahili kulitenda?
Yes.
Wakiwa katika ile njia.
Ndio.
Sababu unaweza ukawa kwa njia lakini hausikii yale yanatupasa tutende.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaenda mlima lakini ukushuka hauna masharti ya mlima.
Yes. Ndio. Yes.
Inafaa tutendeshe.
Yes.
Tukishashuka kule juu, tukishashuka kule, kuna vile Bwana anataka.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni nani watakaosikiliza, watakayekubali kuliendea njia la Bwana?
Yes. Ndio.
Kwa sababu unaweza ukaenda katika njia za kwako.
Yes.
Tunaweza tukaenda katika njia za kwetu.
Ndio.
Tunaweza watu wale wasomi, sisemi masomo ni mbaya, masomo ni mzuri, lakini tukifika heria hii, kaa kando na masomo yako.
Yes.
Hapa tunasikiliza kitofauti.
Ndio.
Tukifika area hii, my brother, na degree yako na PhD na professor, kuna kitu nitasikia hautasikia.
Ndio.
Kuna kitu nitaeleza na usipokuwa katika ile njia hautaelewa.
Yes.
Kwa sababu tutaeleza katika njia za Mungu.
Ndio.
Pointi ya mwisho, kwa sababu masaa naona ni mazuri sana. Pointi yangu ya mwisho ni hii: vita lazima tushinde kiroho kwanza, ndiposa tushinde kimwili.
Yes.
Sio nisikilize.
Ndio.
Watu hawa walipigana for 20 years.
Yes.
Sanduku haikuwasaidia.
Ndio.
Wakapigana wakiwa wengi.
Yes.
Wakapigana wakiwa majeshi.
Ndio.
Lakini sasa wameenda wamebakia wachache.
Yes.
Nini walifanya? Waliona ndani yao, tukiwa na Mungu tutashinda.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mfano napeananga saa zingine, si saa zote, ya wanawake. Wanawake nawapendanga sana na upendo mkubwa wa Bwana Yesu Kristo. Nawapendanga wanawake wote. Ukimwoa, ukijaribu saa hii si tuko Sunday, hata kama umemdanganya hauna mke, na uende umpeleke kwa ploti yenu tu hivi jioni, atasoma tu ehe, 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 vile watu mnaongea na wao vile. Kesho asubuhi akiamuka Anaanza matangazo, mimi ndio mke wa fulani. Haleluya. Na wapendeanga confidence. Kama kuna kamtu kalikuwa na mchezo, uanze kujipanga mapema. Ulikuwa umeelezwa kitu chochote, hiyo weka kwa mfuko, hiyo ulikuwa umeelezwa. Haleluya.
Amen.
Kama wanawake na wapendeanga confidence. Confidence. Umemlete jioni tu, amekupigia siku moja tu, jioni moja, anasoma tu, anaona vile tusichana vile asubuhi anasima, anaamuka, naambia mimi ndio mke wa fulani. Yaani ni kama ameolewa 40 years back. Na anaambia sikia, sisi ninakuanga pale na si wangu alikuwa mmoja. Kuanzia leo sitaki mchezo. Wapi hataki mchezo na atangaze. Haleluya. Kama ako na confidence hata kama ametangazwa usiku yeye ndiye. Yaani nawapendeaga ukimuinua hivyo umutangaze mshindi, basi ni kama Yesu. Ukimuinua, yani mwanamke umutangaze wewe sasa ndio mshindi. Kesho ngojea atangaze yeye ndiye mshindi. Haleluya.
Amen.
Siaondoka nje ya kile ninafundisha. Nasema kushinda kwa ima, yani spiritual. Ye akishaingia tu, ni vile alikuwa hajatangazwa, alikuwa amebeba kadi ya ushindi, alikuwa ameweka kwa mfuko akificha.
Mm.
Alikuwa anangojea atangazwe tu, achomoe kadi aonyeshe I am the one.
Yes.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Alikuwa amebeba kadi kwa mfuko.
Yes.
We jidanganye tu, we umutangaze yeye ndiyo mshindi. Kesho asubuhi anachomoa na anasema angalieni, mimi ndiye.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ninasemaje? Hiyo inamaanisha alikuwa already prepared spiritual and physical.
Yes.
Alikuwa mke tayari.
Ndio.
Ni vile alikuwa hajatangazwa, ni vile alikuwa hajasemwa, lakini already alikuwa mke.
Yes. Ndio. Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ninasema spiritual is power than physical. Hawa watu walijua jambo moja, tutaenda kwa Yeremia na tumuelezee, kwa sababu tumeshajua sisi akishatuombea tu, sisi akishatutangaza sisi ni washindi katika ulimwengu wa roho, tutakuwa washindi na ulimwengu wa mwili tutawashinda hao.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Spiritual is powerful than physical.
Yes.
Kwa hivyo mnataka tushinde. Yeremia akawaelezea, sikieni, ingawa mko wachache, nimekuletea ujumbe wangu leo.
Yes. Ndio. Yes.
Tunaonekana wachache, tunaonekana hatuendelei, tunaonekana ni kama tumeshindwa, lakini tumebadilisha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema tumebadilisha, nasema tumebadilisha, nasema tumebadilisha, ingawa tuko wachache.
Amen. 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 Yes.
Naongea na watu wachache,
Ndio.
naongea na watu wachache.
Yes.
Tunaweza kuwa tumejaa mpaka kule, lakini tuwe wachache.
Ndio. Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ili neno nimepewa na Bwana nikutie moyo wewe
Yes.
ya kwamba usituangalie wachungaji, wacha kujiona hivyo.
Yes.
We si mwimbaji, wewe ni mchungaji. Tuone tukiwa 5,000, tujione.
Yes.
Mimi sitakangi Mungu wachache, ingawa tuko wachache.
Ndio.
Mimi naona multiplication, mimi naona kuongezeka, mimi naona kuinuliwa, mimi naona kubarikiwa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ingawa Sina gari leo, lakini ninajua garaji mahali iliko.
Yes. Ndio.
Ingawa sina gari leo, ninajua duka ya spare mahali iliko.
Ndio.
Ingawa sina gari leo, ninachukua license na nikae nayo.
Yes. Ndio. Yes.
Wewe ndiye hujaniona ya kwamba ninaendesha gari.
Ndio. Yes.
Wewe ndiye hujaniangalia.
Ndio.
Ungekuwa na macho ya roho, haungenidharau.
Yes. Ndio.
Kwa maana kesho, kwa maana kesho, kwa maana kesho.
Yes.
Ninaona kesho yangu ni kubwa.
Amen.
Naona kesho yetu ni kubwa.
Amen.
Miaka hiyo imepita, Bwana alinituma kule ibada ya mwisho, akaniambia ati waambie tunaenda, ati tunaenda.
Yes. Ndio.
Nakumbuka vizuri Reverend na wale walikuwa, nikasema hatuendi zote, hatuendi sisi zote, ingawa tuko wengi.
Yes. Ndio.
Sijui ukinielewa. Leo Bwana amenituma tena the same same place.
Yes.
Nimekwambia hii ujumbe nimebadilisha more than 10 times. Hapa nimebadilisha more than 4. Hapa kwa kiti. Lakini akaniambia no. Elewa nilikutuma kule.
Yes.
Na sasa wao wanajiona wachache.
Ndio.
But waambie sio hivyo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Waelezee sio hivyo.
Yes.
Tuone tukiwa tumeshinda.
Amen.
Tuone tukiwa sasa tukitoka mlimani tu, kuna kitu kitafanyika.
Yes. Amen.
Kuna anga tutakuwa tumefungua.
Amen.
Watakaoenda mtukumbuke.
Yes.
Watakaoenda tutaja jina langu kule.
Ndio.
Ukiwa mlimani tu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na Bwana atusaidie kulingana na nabii vile ataambiwa.
Amen.
Sijui tutatolea sadaka mlimani, sijui tutatolea huku kule tutatolea.
Yes.
Maandiko imesema nao walipoenda Mispa kwenye madhabahu, Samueli akakamata kondoo, maadui wakakusanyika.
Ndio. Yes. Ndio.
My goodness. Mbona wakati walikuwa hawajashika sadaka, mbona maadui walikuwa hawana tatizo?
Ndio.
Nini inawauma na sadaka? Nini inawafanya?
Yes.
Maandiko inasema na mashehe wa Wafilisti wakakusanyika, lakini aimidiwe Bwana wa mabwana, kwa maana maandiko inasema wakamwambia Samueli, we usiache kutulilia mbele zake Bwana, usiache kutulilia.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema usiache kutulilia, we inua tu mawazo yako.
Yes. Ndio.